Wakazi wa kaunti ya Lamu wamekuwa chini ya marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi tangu mashambulizi yaliyoshuhudiwa mwezi Juni eneo la Mpeketoni. Marufuku hiyo ilistahili kukamilika mwezi Septemba, lakini Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo akaongeza kwa muda mwezi mmoja zaidi, na kwa mara nyingine ameongezea mwezi mwingine zaidi hadi Novemba tarehe 23. Hatua hii haijapokelewa vyema na wakazi wa Lamu wanaodai kuwa imeathiri vibaya biashara na hali ya maisha kwa ujumla. Kulingana na idara ya polisi, kuongezea muda marufuku hiyo kunanuia kuvipa vikosi vya usalama eneo hili muda wa kutosha wa kuendeleza operesheni ya kuwanasa waliotekeleza mashambulizi hayo, kwani kufikia sasa idara hii inaamini haijawanasa washukiwa wote. Jana, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu huko Pwani na viongozi wa dini ya Kiislamu humu nchini walikashifu vikali uamuzi wa serikali wa kuongeza muda wa marufuku kaunti ya Lamu. Wengi wao wamedai kwamba uamuzi huo unaathiri shughuli za uchumi eneo hili.
Sasa hatujui kama hii ni njia pia ya kuwaondosha wale watu wa Lamu wa asili kuondoka kule. Maanake ikiwa mtu hana chakula, hana pesa, hana jambo lolote kuendesha maisha yake, huwezi kukaa mahali pale, utaondoka. Sasa sisi tunawaambia serikali kuwa jambo hili la kafyu liondoke ili watu wapate kurudi kufanya kazi zao na maendeleo yao.
Wakazi wa Lamu pia wanalalama kuwa marufuku hiyo imekuwa ya muda mrefu kupita kiasi na sasa inahujumu haki zao za kimsingi, ikiwa ni pamoja na haki za kujumuika na wenzao na kutembea. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.